Yes, mimi naitwa Godwin Gosbert Shenga. Nikianza kuzungumzia kwa upande wa jezi ambazo timu zote mbili zimetoa, nikianza na jezi ya Simba. Kiuhakika unaitazama, naweza nikazungumzia kwenye maeneo machache. Kwanza nikianza quality yake iko kwenye ubora sana, au to design imekuwa bora sana, namna ambavyo amepangilia ile mipangilio, mdhamini anakaa kwenye eneo gani, lakini ile mikato ambayo ameikata ni jezi bora sana. Kwa hiyo kwa mimi nikasema kwenye quality, naweza nikasema Simba amepiga bao, wametoa jezi bora na quality iliyo bora kweli kweli. Lakini pia kwenye eneo jingine la pili ni muonekano wa jezi, uko kwenye ubora sahihi sana na wameshabia zile rangi sahihi za klabu. Kwa mfano ukizungumzia Simba tunasema rangi yake sahihi ni rangi nyekundu, na uiona jezi ya nyumbani umeona imekuwa nyekundu tupu, wameongeza vitu vichache tu. Kwangu mimi naweza nikasema kwenye hapa naweza nikaweka credit kubwa sana kwenye design redesign na namna ambavyo amepangilia rangi, na ameona aweze kuleta ile rangi nyekundu kabisa ambayo ni rangi mama ya klabu ya Simba. Lakini pia kwenye eneo la tatu ambalo naweza nikazungumzia ni kwenye timing, muda ambao jezi ya Simba imetambulishwa na imetoka ni muda ambao kwa asilimia kubwa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba walikuwa wanatamani kuiona jezi yao mpya. Lakini sio tu wanachama, hata wale ambao hawakuwa wanachama wa Simba walikuwa wanatamani kuona baada ya jezi ya Simba kuvuja watakuja na jambo gani, na wamekuja na jezi ambayo kiuhakika imekuwa kiki, kwa sababu kwanza ilianza kuzungumzwa kabla haijatoka na imetoka, sasa inaendelea kuzungumzwa. Kwa upande wa Yanga wao wametoa jezi ambazo naweza tukasema kulingana na namna ambavyo kwa sasa wapo, sababu Yanga wametoa jezi ambazo ziko kwenye wakati wake sahihi, kwa sababu mpaka sasa tunazungumza Yanga hawana yule mtu ambaye anatengeneza jezi, kwa wametoa jezi kulingana na namna ambavyo kwenye wakati na wameweka rangi zile rangi ambazo ni sahihi, na imekuwa ni mara ya kwanza kwenye msimu takriban mitatu iliyopita nyuma walikuwa wanashuhudia Yanga walikuwa wanatoa jezi ambazo walikuwa wanatafuta rangi sahihi ya Yanga ni ipi, lakini kwenye msimu wameona Yanga wamekaa kwenye rangi zao na wametoa zile ambazo wanaamini hizi ni rangi za klabu ya Yanga, ni identity ya Yanga ambayo hata ikivaliwa na mshabiki yote wa Yanga kwenye mechi yoyote unakuwa unajua kabisa hii jezi imevaliwa na mshabiki wa Yanga. Kwenye kuzikompea jezi hizi mbili naweza nikasema zina tofauti kwenye maeneo mawili. Nikianza jezi ya Simba, quality yake ni bora sana, material ambayo imetumika, design ambayo amedesign jezi ya Simba iko kwenye ubora sana. Lakini kwenye jezi ya Yanga ni ukiangalia kwenye material unaweza ukaipa 50/50, na namna ambavyo amepangilia vitu kwenye ile jezi unaweza ukaipa tena 50/50. Kwa hiyo kwenye eneo la quality naweza nikasema jezi ya Simba ina quality kubwa, lakini pia mipangilio yake, namna ambavyo imepangiliwa, naweza nikasema jezi ya Simba imepangiliwa kwenye ubora sana. Designer ambaye amefanya kudesign ile jezi alikuwa bora sana, na kwenye muonekano hapa naweza nikasema zinaweza zikawa zote zikaingia kwenye 100/100. Ukitazama jezi ya Yanga kwenye muonekano iko bora sana, ikiwa imevaliwa na mshabiki wa Yanga unaona ubora wake, lakini jezi ya Simba pia kwenye muonekano nayo iko bora sana. Kwa hiyo kwenye eneo ambalo linatofautisha jezi hizi mbili ni quality ya jezi yenyewe, lakini pia mpangilio wa namna ya vitu ambavyo vimewekwa kwenye jezi vinaweza kutofautisha jezi hizi mbili, lakini kiuhakika zote ni jezi bora na zote ni jezi nzuri kwa kulingana na matumizi ambayo wataenda kutumia mashabiki na wanachama wa klabu hizi mbili.